Upande wa uongozi hivyo hivyo, alipokatazwa kufanya umra akaamrisha maswahaba wanyowe, akawambia maswahaba nyoweni. Maswahaba wengine wakakataa, wengine wakaanza kuangaliana. Mtume akarudi ndani na hasira, yamwambia mkewe Sauda binti Zama, maswahaba wamekataa kunifata. Akamwambia la, nyoa wewe kwanza. Angalia Mtume, nyoa wewe kwanza, alafu nao watafata kufanyaje? Kunyoa. Sallallahu alaihi wasallam. Na kiongozi, fanya wewe kwanza, hawa unaongoza pia nao watakufata. Nimalizie, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kundi la watu walikusanyana kama tulivyokusanyika hapa kumpenda na kumsifu, wengine walikusanyana kumumaliza, wakamsubiri akitoka katika vita vya Tabuk. Tuelewe hizo vita hivyo vilipangwa wakati mzito. Mtume akaenda katika vita vya Tabuk. Wakati aliporudi, kuna jamaatul munafiqin walikuwa wamechoka habari za Muhammad, wakasema huyu Muhammad ni tummalize. Katika mkusanyiko wao, na wakachanga mapesa ya kuchanga, wakajenga Masjid Dirar. Kama sahii hii pake ikawa maulidi, tukakaa, kuna watu wamekaa na vikao vikakaa, yakapangika mpaka sahii yanaendelea. Hawa waliopanga haya ni kwa sababu ya mahaba ya nani? Ya Mtume Muhammad. Na wale waliopanga yale wakayapanga mpaka kujenga Masjid Dirar, ilikuwa ni chuki na fitna na uhasadi wa moyo kutompenda nani? Mtume Muhammad. Wanataka kummaliza, wakajenga Masjid Dirar. Basi Mtume alipokuja, angalia wanafiki lugha yao tamu. Tena Mola anamwambia katika sura Tauba, watakapokuja kwako wataapa kwa jina la Mola, sema wallahi Muhammad, tumekutamani, tutamani sauti yako, utuswalishe Muhammad katika msikiti ambao kwamba tumeujenga na wala hatujaujenga kwa jambo lingine isipokuwa in aradna kumwabudu Allah. Mtume alipotaka kuingia ndani ya Masjid Dirar, wahai ukashuka kama kawaida yake, yuko na Jibril siku zote, akaambiwa usiingie ndani ya Masjid Dirar. Ni msikiti ambao kwamba haujaanzishwa kwa ajili ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mola akamwelekeza aelekee katika msikiti ambao kwamba kunao wenye kumcha Allah, alafu kunao watu ambao kwamba mutatahirin, ni wasafi, si wasafi wa nguo, ni wasafi wa roho, ni wasafi wa roho zao. Na Mola anapenda wanini? Wasafi. Kama walivyokusanyika munafikina wa Masjid Dirari kutaka kumdhuru Mtume, na sisi twakusanyika kama wa Masjid Marwa kutaka kumsifu Mtume Muhammad na kuenua daraja yake na kutangaza jina lake na kutangaza matendo yake na kutangaza muamala wake mpaka tutakapokutana naye siku ya Kiyama.